Leo ni kuja kushuhudia vijana wetu wa Kitanzania ambao wameratibiwa na ofisi ya Waziri Mkuu kwa lengo la kuwapa ujuzi wale wanaohitaji ujuzi, ili baada ya kupata ujuzi huo wakaendeleze kazi hizo. Tanzania nzima tuna vijana wasiopungua 45,000 tumewasambaza kwenye vyuo vyote vya VETA Tanzania pamoja na vyuo vya Don Bosco Tanzania nzima na baadhi ya vituo vya SIDO Tanzania nzima kwa lengo la kwenda kupata ujuzi wanaohitaji. Lakini hatukuishia tu kwenye vyuo hivi vitatu, wengine tumewapeleka maeneo ya utalii, maeneo ya hoteli, pale ambako wanapata ujuzi wa kutoa huduma. Kwa hiyo vijana hawa ni programu endelevu tuliyoianza mwaka 2014. Tuligundua tuna Watanzania wengi wana uwezo wa kujua jambo, lakini hatukuwa tujaandaa utaratibu. Ofisi ya Waziri Mkuu imetenga fungu ambalo tumepewa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuendeleza vijana wanaotamani kupata ujuzi ili waende wakaendeleza ujuzi wao. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anatamani kumwona kila Mtanzania kwa rika zote akijishughulisha na shughuli za ujasiriamali ili kuongeza uchumi na kufanya uchumi huu kuwa unawafikia watu mmoja mmoja. Serikali yetu ya awamu ya 6 kutoka serikali ya awamu ya 5 tulianza na kuimarisha mifumo ya kiuchumi kwa kujenga miundombinu, na wako watu hawakuelewa tulichokuwa tunakifanya. Tulikuwa tunakifanya, tunajenga miundombinu, barabara, madaraja, majengo, shule kwenye elimu, VETA, nchi nzima. Watu wakasirika sana, hii serikali inajenga tu majengo tu, madaraja tu, barabara tu. Huwezi kupata maendeleo bila kuweka miundombinu. Huwezi kufika Mbeya bila kuwa na barabara ya lami. Huwezi kumsomesha kijana bila kuongeza majengo. Huwezi kutoka hapa kwenda Mwanza kwa muda mfupi bila kununua ndege. Kwa tulikuwa tunaimarisha miundombinu wezeshi, sasa tunakwenda kwa ajili ya kuhakikisha kwamba uchumi huu unakwenda kwa mtu mmoja mmoja. Sasa vijana wetu wengi wa taaluma mbalimbali kutoka wanaomaliza elimu ya kawaida mpaka wa vyuo vikuu, wengine hawaajiriki kwa sababu ya asili ya kutokana na kozi aliyosoma, lakini anaweza kutumia taaluma yake akafanya jambo likamletea uchumi. Na hawa ndio ambao tumewaleta hapa. Kwenye kundi hili wako kwenye degree, kwenye kundi hili wako waliomaliza form 6, kundi hili waliomaliza kidato cha 4, lakini mpaka darasa la 7, hata yule ambaye akumaliza darasa la 7 anaweza kuhudhuria kozi hii. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ametoa fungu la kusomesha vijana. Kwa tumeleta vijana hawa 127 walelewe hapa, wafundishwe hapa, wapate kujua ufundi anaotamani yeye mwenyewe hapa. Kama anataka kuwa fundi mjenzi, ajifunze VETA. Anataka kuwa mkulima, ajifunze hapa. Anataka kuwa fundi seremala kama nilivyoona kule ndani, ajifunze hapa. Fundi cherehani kama nilivyoona kule ndani, hapa. Wa kiume na wa kike watakaa hapa miezi 6. Kipindi hiki cha miezi 6, muda wao wote wa 100% tumekubaliana na wakufunzi wa vyuo, 60% ya muda ni vitendo, 40% ni maelekezo. Kwa hiyo akimaliza miezi 6 hapa lazima atakuwa fundi tu. Tumetoa maelekezo kwa halmashauri, na halmashauri hii mnisikie, hawa walioko vyuoni wote hawa lazima mtambue vijana wenu wa Busokelo wako wangapi, wameenda chuo gani, na huko waliko wanasoma nini, ili nyie muandalie utaratibu wa kuwaanzilisha na kuwaendeleza. Hawa vijana wakimaliza kozi fundi seremala, waanzishieni kwa kuwapa mitaji, toeni maelekezo, wasaidieni namna kuandika maandiko ya kibiashara, waanzilishe biashara zao. Kwa kuanzia nyie halmashauri mna 10% ile ya vijana, wanawake ambao wako tayari hapa.
Walemavu ambao pia wengine wapo tumewachukua wapo, badala kuwakopesha 500,000, 600,000, 700,000, hebu watambueni hawa wako wangapi, watengenezeni kwenye makundi yao ya shughuli yao, chukueni ile fedha, wapeni wao kama mtaji, waanzilishieni, na wakati mwingine nunueni kabisa vifaa, waandalieni wakae hapo ili waendelee. Kuna mafundi seremala hapa, wachukue vijana 5, 6, 7, watengenezee kundi vijana hapa Busokelo, wanunulie ile randa, patasi, alafu tena libeza lile, vifaa vile havizidi shilingi milioni 8 ngapi? Tafuta milioni 8, wape mtaji. Endelea kufuatilia. Afisa maendeleo ya jamii huku kwenye halmashauri, fuatilia mwenendo wa shughuli za hawa vijana.